Mtamu sana. Unajua kupika. Kama uja Pakistani.
Sasa wewe Pakistani umeenda lini ndugu yangu?
Mimi? Pakistani kitambo sana.
Ai.
Yaani kule kaka kidogo sikia karibu mteja. Unataka nini? Uji. Wakasana kuna unazubazuba na kubusu.
Ila wewe una maneno mengi.
Kawaida.
Haki ya Mungu.
Yaani mimi katika watu ambao napenda kuwaona, wewe umetoboa eleni kwenye masikio, kwenye pua, mpaka kwenye mdomo tu. Kama hatujakopa.
Haki ya Mungu, katika wateja 10, haki ya Mungu nilikupata.
Oh. Sasa hapa shaka kabisa. Shilingi ngapi unadai?
Buku, si umekuwa vikombe viwili wewe.
Buku. Ah, vile. Ah, wewe buku. Shika 3000. Ah, wewe unapenda hela tena. Sasa mimi naenda zangu, tunaondoka pamoja. Ah, usijali nikusaidie. Ah, wewe ndio.
Sende. Njoo mara moja. Habari yako?
Salama.
Sindi, umeanza kujisahau. Sindi, umeanza kujisahau. Labda nikukumbushe kitu Sindi. Unajua mtu akikuthamini basi nawe inabidi umthamini. Na mtu akikupa heshima yako na wewe inatakiwa umpe heshima yake. Lakini haijawa kwako Sindi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo lazima ujue kwamba wewe ni mwanamke wangu na bado upo kwenye himaya yangu, kwa sababu unatambulika na familia yangu, unatambulika na ndugu zangu wote, unatambulika kwa mchungaji, kanisani na majirani zangu wote wanakufahamu. Sindi, usitake kunitia aibu. Usitake mimi kunifedhehesha mbele za watu. Ni kitu ambacho siwezi kukubali kabisa. Sindi, biashara gani ambazo unazifanya pale? Hivi pale unauza uji au unajiuza wewe? Kwa nini unapenda kunizalilisha na kunipa aibu mbele za watu? Sindi, wewe ni ajabu sana wewe ujue. Umekaa na mwanamume pale mnashikana shikana tu, mnachekana chekana, mnapigana mabuso mbele za watu, tena ni njiani. Hata ukae ukafikiria kabisa, yani unaona kawaida sana. I say, siwezi kukubali.
Hivi wewe Amani, wewe unanihusu mimi au mimi nakuhusu wewe? Na mara ya mwisho naondoka kwako nilikwambia nini? Nilikuambia ile siku ndo mwanzo na mwisho kunijua kwa chochote. Inakuwaje leo unajizima data? Unikute naongea na mwanaume wa baba, wa babu. Haikuhusu. Hayo ni maisha yangu, umenielewa? Kwa kuanzia leo unikute popote, naomba uniache kama nilivyo. Na hapa yenyewe nimekuja kusikiliza, nilijua labda unataka uje. Naomba fuata maisha yako, niache na maisha yangu. Na kingine, mimi Amani ya kunioa. Mimi sio mkeo. Kwa hiyo hauna mamlaka ya kunipangia mimi niishi vipi au niwekee mpaka na wateja wangu nifanye nao biashara kivipi. Kwa hiyo kuanzia leo we kaka, sitaki mazoea na wewe na naomba tusifatane fatane.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi sitaki kuvunjia heshima yangu. Yaani fanya mambo yako yote, lakini heshima yangu usinivunjie. Nimetengeneza heshima yangu kwa gharama sana. Sasa siwezi kukubali heshima yangu mimi ikavunjwa kwa ajili ya vitu vya kijinga kijinga tu. Siwezi kukubali. Na kama unataka kufanya wewe upumbavu wako ambao labda ulikuwa unauficha mimi nisiuone, ni bora ukafanyie huko sehemu nyingine, lakini usifanye mbele ya macho yangu. Alafu nakuja umekaa pale kama hunioni Sindi, umekausha kimya kama hunifahamu. Sasa ndo unaanza kukuona vizuri Sindi. Yaani inaonekana kabisa kwamba hizi ndo tabia zako za kujirahisisha mbele za wanaume. Na ndio maana kuna siku ulitaka mimi nikupe uhuru wa kufanya biashara zako. Kumbe lengo lako ilikuwa ni kujipeleka sasa kwa wanaume zako. Ufanye upumbavu ambao unaofanya hapa.
Cindy, una bahati sana. Alafu nakuomba usijisaulishe. Kumbuka kwamba mimi bado na mamlaka kwako, kwa sababu bado upo katika himaya yangu. Uliniambia kwamba umeniacha, lakini mimi bado sijakuacha. Kwa hiyo na nguvu na mamlaka ya kukukosoa popote pale nitakapoona kwamba umefanya makosa. Na kuomba usijisaulishe Cindy. Na una bahati sana leo Cindy, mudi yangu sijui iko vipi. Lakini siku nyingine nikaja nikakuona tena unafanya upumbavu ambao unafanya hapa, nitakuja nikupige makofi.
Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa.
What?
Unawezaje kuondoka na hatujamaliza mazungumzo?
Manyanya, nikwambie kitu. Nimechoka. Yes. Nimechoka. Hivi kuna siku ambayo tumekaa tu humu ndani siku nzima ikapita vizuri bila kunihubiria, bila kusema chochote, tukaishi tu kwa amani? Siku gani? Eh?
Lakini wife, kila ambacho nakifanya humu ndani ni kuhakikisha ndoa yetu inabaki salama. Nikiona unakosea, ni jukumu langu kukurekebisha. Nikiona unayumba, natakiwa nikujenge ili tuwe vizuri. Tutaishije humu ndani bila kurekebishana makosa yetu?
Hivi unajua Manyanya, unanichukuliaje mimi? Ni kama mpumbavu, sijielewi, sijitambui, sijui nafanya nini. Ndivyo unavyonichukulia. Ndio maana muda wote wewe una kazi tu ya kunielekeza kwamba fanya hivi, rudia hichi, fanya hichi, usifanye hichi. Manyanya, nimechoka. Yes.
Lakini kama utaniangalia vizuri, mke wangu, utagundua kwamba kila ambacho nakifanya kwako kwa kuongea ni kwa sababu ya upendo na hakuna kitu kingine. Ningeweza kusema kwamba kila ambapo nakosea nisiseme, nikupige. Ningeweza kufanya hivyo, lakini sifanyi. Ningeweza pia kuchukua hatua ya kufanya kila ambacho nakosea nifanye mwenyewe kwa sababu I can, lakini sio nzuri, ni kiburi. Ndio maana naamua kuongea. Nasema ili kujenga kwa upendo, si kingine. Kama utanielewa vizuri, wala haina haja kugombana kiasi hiki.
Yaani bora hata ungenipiga, ningeelewa kwamba Manyanya kakasirika, kapaniki, kanipiga, kuliko hayo maneno ambayo unaongea Manyanya. Hivi unajua kwamba nimechoka kusikiliza kelele zako masikioni mwangu? Yaani nimechoka kiasi kwamba hata ukiongea nasikia kwenye masikio yangu.
Kila ninachokifanya wife ni kusimamia majukumu yangu kama mume ndani ya nyumba. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho naweza nikifanya nje tofauti na yale mahitaji ya kuona kwamba ndoa yetu inabaki salama, lakini hata mafanikio yetu yanakuja. Lakini pia mimi ni dereva wako. Don't forget that.
Dereva? Sio kila dereva ana akili timamu.
What?
Yes. Kuna madereva wengine hawajitambui, hawajielewi, hawana ufahamu wa kutosha. Sikia nikwambie, unapogundua dereva wako ni hana akili timamu, mjinga mjinga, inabidi uchague mambo haya mawili: ushike usukani ujiendeshe wewe mwenyewe, au ubadilishe dereva.
Vita kati ya Cindy pamoja na Amani bado inaendelea. Yaani hapa Amani sasa hivi atakiona cha moto baada ya kuona Cindy hana faida kwake. Basi hapa ni mwendo wa kuwa na wivu tu, mwendo umejaa kama vile Amani anataka kupasuka. Basi hapa kuna jambo moja tu la kuweza kujifunza. Twende moja kwa moja na mimi ili uweze kujua sasa nini kitakuja kutokea. Basi leo bwana Cindy alikuwa yupo katika harakati zake za kuendelea kufanya biashara zake huku akiwa anajitafutia kidogo hiki na kile. Basi alikutana na mteja mmoja. Huyu mteja bwana, kitu alichokuwa ameamua kukifanya ni kuweza kumshikashika Cindy na kuweza kumpelemba pelemba. Kama unavyojua biashara hizi lazima uweze kutaniana na wateja wako ili tu kufanya maisha mengine yaweze kuendelea.
Basi huyu mteja alikuwa anamshikashika sana bibi Cindy. Amani akatokea, alipomuona tu hivi akamuona Cindy akiwa na yule jamaa. Amani akaanza kufula, yani kama sio yule ambaye alikuwa anamtesa Cindy na kumfanyia vitu vya ajabu. Basi Cindy alipokuwa anaondoka tu, Amani akamwita Cindy, Cindy, Cindy. Bibie akageuka bila iana, akamuona ni Amani. Amani akamwambia njoo, hebu njoo tuweze kuongea. Basi Cindy akamwangalia yule jamaa aliyokuwa amembebea vitu vyake wakiwa wanaondoka, akaona isiwe kesi, ngoja nirudi kwa Amani nikaweze kumsikia kitu gani ambacho yeye anataka kuniambia. Basi Cindy taratibu taratibu akawa ananyatia huku akiwa anasogelea kwa Amani ili waweze kuzungumza. Basi walipofika tu, Amani sura ilionekana kubadilika na akaanza kuongea vitu vya ajabu. Akaanza kumwambia Cindy, habari yako? Cindy akamwambia salama, vipi? Amani akamwambia kumbe Cindy, naona sasa umeanza kujisahau. Cindy, naona umeanza kujisahau. Tena umeanza kujisahau kabisa. Yaani umesahau kila kitu. Cindy, unaona umeamua kuonyesha makucha yako sasa. Yaani vile vyote ulivyokuwa unavifanya ulizani mimi sitakuona. Cindy, kwa nini unataka kunitia aibu mbele za watu? Cindy, kwa nini unataka kunidhalilisha hapa mtaani? Kitu kisichoweza kujulikana kwamba ni Amani ana wivu baada ya kuona Cindy kwake hafai, baada ya kuona Cindy yuko na watu wengine, Amani anaanza kusikia uchungu tena, anaanza kutetemeka na kuanza kukosa raha. Basi Amani akaendelea kutema cheche, anaendelea kumwaga nyongo na kumwambia Cindy, unanikosea sana heshima bila kujua kwamba hiki unachokifanya sio sawa, tena sio sawa kabisa, kwa sababu nimekuona hapa unafanya biashara zako, lakini sasa mnashikana shikana, sijui mnafanya nini hivi. Cindy, umesahau kama wewe ni mke wangu? Cindy, umesahau kila kitu kwamba wewe ni wangu mimi. Naona Cindy umeamua kujitoa ufahamu, si ndio? Tena naona umeamua kubadilika kabisa, yaani umeamua kuonyesha makucha yako sasa. Naona umeamua kunifanya mimi sina akili. Sasa ngoja nikwambie, wewe Cindy bado upo katika himaya yangu. Tena nyumbani kwetu wanakujua, mchungaji anakujua, kila mtu kwetu anakujua wewe. Sasa naona umeamua kuharibu mtaa mzima. Sasa naona umeamua kunichafulia, tena umeamua kuchafua haswa katika eneo ambalo mimi naishi. Naona kumbe yale yote uliokuwa unayataka, naona sasa huu ndio uhuru ambao wewe ulikuwa unautamani kwa muda mrefu Cindy. Cindy, na ndio maana hata kipindi kile wakati tunaishi mimi na wewe ukawa unaniambia unataka kurudi kufanya hizo biashara zako za kipumbavu pumbavu. Sasa hizo biashara zako ndo huu ujinga ambao unaufanya huko, si ndio? Cindy, huo ujinga ambao unaufanya huko ndo biashara ambazo wewe ulikuwa unatamani kuzifanya, si ndio? Sasa kwa wewe kwangu uliona umekosa uhuru, tena umekosa uhuru kabisa. Ukaona sasa hivi una uhuru na unafanya kila kitu, lakini kaa ukijua wewe bado upo katika miliki yangu, tena bado upo katika himaya yangu. Sasa nakushangaa unavyojisahau na kujiachia. Cindy alikuwa anamshangaa tu Amani wakati anaendelea kubwabwaja, wakati anaendelea kuongea. Amani akaendelea kukazia na kumwambia huu upumbavu unaofanya, yani kila mtu mnakaa mnashikana shikana tu barabarani, mara huyu kakushika kiuno, mara huyu kaja akakushika sikio, mara kaanza kukubusu. Ni ujinga mtupu ambao mimi sikutarajia kabisa kwamba kuona wewe Cindy mke wa mtu unafanya ujinga kama huo. Yaani sikuamini kabisa. Cindy, hivi imekuwaje? Kwa nini umeamua kunichafua kiasi hicho? Sasa kwa taarifa yako, kitu usichokijua, yaani wewe bado upo kwangu. Basi Cindy akamwambia, hebu sikia nikwambie, mimi nipo kwako kivipi? Naona umesahau ile siku ambayo nilikuwa nimekuja kwako na kukwambia kwamba yani ile siku fanya kama unaota, kama ulishawahi kuonana na mimi. Sasa naona umeamua kujisahaulisha, si ndio? Basi ngoja nikwambie tena, mimi na wewe hatujuani wala hatujawahi kukaa pamoja Amani. Kitu usichoweza kukifikiria na kitu ambacho wewe huwezi kukijua Amani, kitu ambacho huwezi kuamini, mimi sina mudi yoyote na wewe. Tena unatakiwa ukae mbali na mimi, na wala hakuna kitu chochote ambacho kinaingiliana kati yangu mimi na wewe. Hakuna kitu chochote ninachokifanya kinachokuhusu wewe Amani. Na kushangaa unakuja huku unaanza kunipigia kelele tu, tena unabwatuka kama jibu lililokosa meno. Naomba ukae mbali na mimi Amani. Cindy huyo akasepa.
Basi sasa tukija upande huu sasa, hapa ndipo vita inapokuja kukolea. Yaani hapa ndipo mtanange unapokuja kuanza. Kitu wasichokijua kwamba mambo ya kijinga yanaweza yakasababisha vitu vikawa vimeenda hovyo zaidi. Basi kama wewe ni mdau na ni mpenzi wa kazi zetu, wewe kitu ni kimoja tu unachotakiwa kukifanya, kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini na utuambie nani unamkubali hapo chini. Lakini pia kama unaipenda dunia na unaikubali, basi mwaga makopakopa yako chini. Lakini pia kama unatamani kuona Mati mpya akiwa anaendelea na Manyanya wanaendelea kutupa ladha, basi wewe kama unaenjoy, mwaga makopakopa yako chini, andika Mati na Manyanya tunataka ndoa na mtoto wetu tunataka tutambe naye huko mtaani. Lakini pia Team Vai kwa mwendo anaoenda nao, mwaga makopakopa kwa bibi Vai, maana sasa hivi anakwenda na triki na anajua kitu gani ambacho yeye anakifanya. Japo Manyanya anajikuta mjanja, tayari Vai ameshaweza kugundua kila kitu na ameshaweza kujua. Basi hapa ndipo mtanange na raha zinapokuja. Basi Mati akiwa na ndugu zake wakiwa wanacheza karata, na ndugu yake mmoja akawa ameaga na kuelekea chooni ambaye ni Eke. Basi alipokuwa ameenda chooni wakawa wanabishana ili waweze kumchezea, lakini wakati wanaendelea kubishana huku wakitaka kumchezea na wenyewe wakisema waendelee kucheza, akija wataanza upya. Basi wakiwa wanaendelea kupiga stori za hapa na pale, mara ghafla tu kitu kisichoweza kutokea na kitu kisichoweza kutarajia, mara ghafla mlango unaanza kugongwa. Anayegonga mlango ni nani? Basi hapa hawa wote wanashangaa, kama ni Manyanya akigonga mara moja huwa anaingia. Basi wakamkaribisha, pita, ingia ndani. Nani anayeingia? Hapa ndipo utakapokuja kustaajabu. Huu hapa tunamkuta ndugu yetu Tony ameshaweza kuingia ndani. Na Tony amefuata nini? Tony amepajuaje? Twende moja kwa moja na mimi, utakuja kujua kitu gani ambacho kinakuja kutokea, kitu gani ambacho kinaendelea. Kumbe bwana Eke ndiye aliyeweza kumwelekeza Tony wanapoishi. Je, hiki alichoweza kukifanya Eke ni sawa? Je, hiki ambacho anakifanya sasa hivi ni sawa? Je, hawawezi kujipalilia makaa ya moto? Basi Tony akaingia na kuanza kujichekesha chekesha. Mati na ndugu yake wakaona ngoja tuwapishe, maana hawa wameshakuwa wapendanao sasa, ngoja tuwapishe ili wao waweze kuongea. Basi Mati na ndugu yake wakaona isiwe shida wala isiwe iana. Wakati Tony anaendelea kujimaliza huku akiendelea kumuuliza bibie kwamba wanajuana au hawajuani. Basi bibie akamwambia, sawa, sisi tumeamua kuja kukaa nje ya mji kidogo kubadilisha mazingira, maana kitu kinachoendelea sisi wenyewe hatukupenda kukaa tena pale, kwa hiyo tumeamua tuweze kutoka. Basi kama unaikubali na kuipenda dunia, mwaga makopakopa hapo chini, alafu ukishaweka makopakopa yako usiache kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini, alafu ukishabonyeza tu bonyeza neno all. Pia usiache kubonyeza neno subscribe na uweze kulike, uweze kushare, share na watu wengine ili tuweze kujenga familia yenye nguvu na familia yenye upendo. Basi hii utakapofanya hivyo, na wewe utakuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za kazi zetu zinazoweza kutoka. Basi twende na mimi moja kwa moja ili uweze kuja kujua sasa, je, nini mpango wa Vai? Vai anataka kufanya nini? Maana tayari wameshaanza kuweka mapandikizi. Yaani huyu Tony hapa kwa kuangalia tu, Tony amekuja kwa mission maalum, na hii namba aliyoweza kupewa aliyempa ni Kathe. Kwa hiyo Kathe ndiye anaichora mchoro wote, Kathe ndiye anaicheza mchezo wote, kwa sababu Kathe kitu anachotaka kuja kukifanya ni kuweza kumwangamiza Mati, na hapa ndipo atakapokuja kumchongea kwamba Mati anaishi wapi na nini kitakuja kutokea. Je, unahisi maendapo mke wa Manyanya atajua, yani bibi Violet atajua anapoishi Mati, unahisi Manyanya atakuwa katika hali gani? Maana yeye anajikuta mjanja na mtu wa intelijensia sana. Basi ameweza kukutana na watoto wa mjini tena watoto wa mtaani. Basi Tony akawa anaongea na kipenzi chake, akamkabidhi zawadi. Baada ya kumpa ile zawadi akamwambia, basi usijali, tutawasiliana. Kisha Tony akamwambia, nadhani inabidi tutafute muda muafaka wa kukaa mimi na wewe tuweze kuongea. Tony akasepa zake huyo na akaondoka. Basi yote kwa yote, vyote vilivyoweza kutokea, kisababishi ni hiki na hiki ndicho chanzo.
Violet ameweza kuyaanzisha mwenyewe, sasa hivi anaanza kumrudia mwenyewe, anaanza kujuta tena, anajuta haswa. Basi hapa cha kufanya, mimi nataka nikuachie uweze kuliona picha tena uone kitu gani ambacho kinakuja kutokea baada ya Vai kuweza kupajua anapoishi Bibi Mati na Kathe baada ya kupajua anapoishi Bibi Mati. Wewe unahisi nini kitatokea? Weka komenti yako hapo chini na utuambie wewe unahisi kitu gani kitakuja kutokea na nini kitakuja kuweza kulipuka. Je, Manyanya atafanya nini? Atawahamisha tena au nini kitakuja kutokea? Twende moja kwa moja na mimi mpaka mwisho ili uweze kujionea. Vuta bakuli yako ya popcorn hapo pembeni na juisi yako uendelee kushuhudia mchezo, nini kitakuja kufanyika. Lakini pia jambo ni moja tu, usiache kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini na utuambie nani unamkubali katika movie hii ya Dunia. Baada ya hapo sasa, usiache kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini. Ukishabonyeza tu hiyo, utaona kuna neno limeandikwa all. Wewe bonyeza all. Hii itakufanya wewe uweze kuwa wa kwanza kupokea notification ya kazi zote zinazokuja, maana sasa hivi kazi ni back to back, hakuna kupoa, hakuna kulemba. Twende kazi mpaka mwisho uweze kujionea nini kitakuja kutokea.